Na kutangaza fursa za uwekezaji na biashara zilizopo, mkoa huu unajipambanua vizuri sana kwa kuonyesha kuwa ni kwa namna gani umejiandaa na umetengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji kwa ajili ya uwekezaji. Na mazingira haya ni yale ambayo yanavutia wawekezaji wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kauli mbiu hii pia inasadifu azma ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga uchumi wa viwango. Na mkoa wa Pwani kama ilivyo mikoa mingine hapa nchini unazo fursa nyingi sana ambazo zikisimamiwa vizuri na zikiendelezwa vizuri zinaweza kuleta tija kubwa kwa wananchi wetu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Na haya yote ambayo yameandaliwa na yanajua yanazidi kuchochea maendeleo na kasi ya ukuaji wa uchumi kwenye maeneo yetu ikiwemo na mkoa wa Pwani. Inatoa uhakika kwa wawekezaji wote mlioko hapa na walioko nje na ambao pia wanatarajia kuja hapa kwamba mkoa wa Pwani ni mkoa salama na ni mahali sahihi pa uwekezaji, na kuna maandalizi mazuri sana tena ya kutosha yaliyofanywa na uongozi wa mkoa huu kwa lengo la kuwekeza katika mazingira rahisi. Kwa hiyo nirudie tena kuupongeza mkoa wa Pwani kwa maandalizi haya mazuri, na mimi nashawishika kuwa mkoa wa Pwani ndio mahali sahihi pa kuwekeza. Ndugu washiriki, kwa kuzingatia kuwa kongamano hili linajumuisha wageni mashuhuri na wawekezaji wakubwa kutoka nje ya nchi na wengine kutoka ndani, napenda kueleza kwamba Tanzania kwa ujumla wake ni mahali bora kabisa kabisa kwa kuwekeza, hasa kutokana na fursa tulizonazo na sifa nyingi ambazo nchi inazo ambazo pia zinakuwezesha wewe kuja kuwekeza hapa na kumudu kufanya mambo mengine. Tanzania ni nchi yenye amani, utulivu na usalama wa kutosha kwako mwekezaji. Tanzania ni kati ya nchi zinazoongoza kwa kuwa na amani, usalama na utulivu kutokana na misingi imara iliyowekwa na viongozi waliotangulia. Hali hii inaifanya Tanzania kuwa nchi salama zaidi kwa uwekezaji wako na uendelezaji wa biashara hapa Tanzania. Ni dhahiri kuwa mafanikio ya uwekezaji yanahitaji uchumi uliotangamana, na hapa Tanzania uchumi huo uliotangamana ndio unaokuvutia wewe pia kuja kuwekeza. Lakini mbili, nchi yetu ina uchumi imara kwa sasa, lakini uchumi uliotulivu na uchumi unaotabirika. Kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika, na katika kipindi hicho pato la taifa limekuwa kwa wastani wa asilimia 7.0 kwa mwaka. Aidha, kuanzia mwaka 2015 hadi sasa mfumuko wa bei nao umeendelea kubaki katika wigo wa takwimu moja kati ya asilimia 3 hadi 5, na mwenendo huu unaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi tano za Afrika zinazoongoza kwa kuwa na kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi wake. Tatu, Tanzania ina mfumo imara wa kitaasisi na wa kuvutia uwekezaji. Tunacho kituo cha uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center, kilichopewa jukumu la kuhamasisha na kuratibu masuala yote ya uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa taratibu za uwekezaji, huduma za vibali na leseni mbalimbali kwa uwekezaji kwa haraka katika eneo moja, One Stop Center. Kushirikiana na mamlaka serikali za mitaa na wizara za ardhi kuratibu masuala ya upatikanaji wa ardhi kwa miradi ya uwekezaji kwa kuanzisha akiba ya ardhi kila eneo, ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri. Nne, serikali imeendelea kudhibiti rushwa ambayo imekuwa ikiwaumiza sana wawekezaji wetu. Leo hii tumepunguza kwa kiasi kikubwa na tunaendelea kusimamia kutokuwepo kabisa kwa rushwa. Hivyo njooni Tanzania, wekezeni bila malipo yaliyoko nje ya stahiki zenu, na popote ambapo mtakwazwa kwa kuombwa rushwa, toeni taarifa haraka sana. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya mtumishi wa umma atakayekwaza uwekezaji kwa kuomba rushwa. Rushwa imeendelea kupigwa vita hapa nchini kwa nguvu zote, Na kwa ngazi zote. Njooni kuwekeza Tanzania, hakuna rushwa Tanzania. Tano, tuna jiografia nzuri ya kibiashara. Tanzania ni kitovu cha biashara na usafirishaji kwa nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Na fursa hizi za usafirishaji huwezi kuzipata mahali pengine. Tuna fursa ya usafirishaji wa njia ya barabara, barabara zote nchini ziko safi. Tunazo fursa ya usafirishaji kwa njia ya reli, tunayo hiyo reli yetu ya zamani, lakini tunaijenga nyingine ya kisasa. Zote hizo zitakuwezesha wewe kusafirisha bidhaa zako ndani ya nchi hata kuelekea nje ya nchi. Tuna miundombinu mizuri ya usafirishaji wa anga, tukianza na viwanja vyenyewe. Tunavyo viwanja vikubwa vya kutua ndege kubwa, tuna viwanja vya kati kutua ndege za ukubwa wa kati, na viwanja vidogo na vingine vinaendelea kujengwa kwa ajili ya kuimarisha usafiri wa anga. Na tumefufua shirika la reli la ndege kwa kununua ndege 8, tunazo 6, mbili zinaingia, mbili kubwa zinaingia kufikia mwaka huu wa mwaka 2019. Kwa tutakuwa na ndege 8 za kuweza kusafirisha wewe kutoka hapa kwenda popote unapotaka nje ya nchi na kuingia ndani na kusafiri pia ndani ya nchi katika mazingira rahisi. Njoo Tanzania kuwekeza, hatuna shida ya usafiri.